Mipango yako ikamilike, mipango yako isonge mbele. Mimi nimekuja kutangaza malaika wa Bwana wakiwa na Lutu walisonga mbele, wakavuka ng'ambo nyingine, wakavuka ng'ambo nyingine. Nimekuja kutangaza Desemba ya leo, wewe uvuke ng'ambo nyingine. Nimekuja kutangaza mwezi wa Desemba, mwezi wa Desemba ni wa wewe kuvuka ng'ambo nyingine, ukiwa umeandamana na Junior pamoja na malaika wa Bwana, vuka ng'ambo nyingine, toka kwa hiyo delay, toka kwa hiyo delay, toka kwa hiyo kuchelewesha. Kuna mambo ulipanga lakini chali yako anakuchelewesha. Kuna mambo ulipanga lakini mume wako anakuchelewesha. Kuna mambo ulipanga lakini girlfriend wako anakuchelewesha. Kuna mambo ulipanga lakini mganga anakuchelewesha. Kuna mambo ulipanga lakini mchawi anakuchelewesha. Leo nimekuja kusema maroho ya delay, kwa anga yako uondoke, kwa anga yako uvunjike, kwa anga yako uende, kwa anga yako uondoke. Lutu na mke wakaondoka, wakaenda kwa sababu ya ignorance. Biblia inasema wakati mji huo unaangamia, wakati mji huo unateketea, mke wa Lutu akaingiwa na roho, roho ambayo ni ya ignorance, ya kutokutii sauti yake Bwana. Roho ya ignorance ikamwingia mke wa Lutu. Biblia inasema wakiwa kwa safari ya kuhama mahali pale, akaangalia nyuma, mambo ikampata, mambo ya kushangaza ikapata mke wa Lutu. Nimekuja kuongea na wewe, hapo unateseka, hapo unahangaikia, hapo umelala, hapo umekaa, unapaswa kwenda mbele. Wachana kuangalia nyuma. Ukiangalia nyuma, huenda ukaanguka jiwe, huenda ukaanguka majengo, huenda ukaanguka kwa shimo, na ni shimo la kaburi. Wacha kuangalia nyuma. Mke wa Lutu akaangalia nyuma, mambo ikampata. Wewe kama umeamua ni Yesu, wache iwe Yesu. Wewe kama umeamua ni Mungu, wache iwe Mungu. Wewe kama umeamua ni wokovu, wache iwe wokovu. Wewe kama umeamua ni mbaya, wache iwe mbaya. Ninaongea na wewe nikitumia mamlaka niliyopewa na Bwana. Nimekuja kwa anga zako kusema ya kwamba unapaswa wewe kuvuka ng'ambo nyingine, kwenda ng'ambo nyingine, kushikwa mkono na Roho ya Bwana akutetee. Anointing ya Bwana itumike mahali ulipo, nguvu za Bwana zitumike mahali ulipo, upako wa Bwana utumike mahali ulipo. Naongea na wewe ukiwa hapo unaishi, hata kama uko Nairobi, hata kama uko nje ya nchi, hata kama uko Mombasa, hata kama uko Pwani, sikia mambo haya. Roho ya delay ishindwe leo, roho ya delay ishindwe kwa anga yako, roho ya delay, maroho za kucheleweshwa, maroho za kucheleweshwa, maroho za kucheleweshwa. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Hey, haleluya. Delay, spirit ya delay. Unatibu mtoto lakini haponi, ni kuchelewa, anachelewa kupona. Unatibu mke wako na haponi, unatibu relative wako na haponi. Kanisa imemkwamilia, kansa imempata, presha nayo, uvimba nayo, na si unaona ameparalyze. Angalia venye analia because maroho na madhabahu Na maspirit ya delay na kuombea leo, maroho za delay, maroho za kukuharibia, maroho za kukuchelewesha, eti uzeeke namna hiyo, eti ukose kupokea nyota yako, eti ukose kupokea ufanisi wako. Wherever you are, pokea hiyo neema ya kushinda vita, pokea hiyo neema ya kupokea baraka zako. Wacha nikwambie kitu, kama hawangekuwa hawa malaika kumshika mtu mkono, ni kuangamia, angeangamia hapo Sodoma na Gomora. Lakini malaika wakatumwa, wakamshika mkono, wakamwambia Lutu, nyumba zinabomoka, moto tayari umeshaanza, pale kuna moshi. Lutu, twende mbio, kuna mahali pa magonjwa, kimbia. Kimbia. Kuna mahali unajua kabisa hapa kuna laana, kimbia. Kuna mahali unajua kabisa hapa ni kama kuna matatizo,